Inakuwa kwaje msikilizaji popote ulipo, kama kawaida jinsi ambavyo tulikuwa tumezungumza nikasema inakuwaje, hii ni siku ambayo lazima tuhakikishe tunaifanya vizuri tena leo zaidi ya jana. Call me Zipa for the Masha for Mashu, kuna muda unaweza kuniita Waziri Mkuu Sanike Onyango, na tuko hapo kuhakikisha kwamba shughuli mpango mzima inakwenda sawa sawa. Nilikuahidi kwamba nitakuwa na wasanii ndani ya nyumba, ALPHANNY pamoja na Jose Kaleson washafika tayari. Msikilizaji, inakuwa ni rahisi kama hivi tunaweza kuanza mazungumzo ya moja kwa moja, alafu tukipiga burudani na kuwaje hapa, inabidi lazima niketi chini kwanza, wakianza kujitambulisha inakuwa fiti sana. Asante, karibuni sana kwenye Aperit FM.
Asante sana. Yeah.
Labda kwa wale hawajui ni vyema zaidi kuweza kujitambulisha na mweleze watu nyinyi ni akina nani kwa wale hawajui.
Yes, so mi naitwa ALPHANNY, gospel artist kutoka West Pokot. Nyumbani ni Lomut na nimekuja leo na rafiki yangu hapa Jose Kaleson.
Yes. Okay, karibu
Yeah.
Yes.
sana.
Asante sana. Mi naitwa Jose Kaleson, a gospel musician kutoka Nakuru. Yeah, lakini nyumbani Kisii, so ndo tunafanya kazi ya muziki na ALPHANNY.
Okay.
Yeah.
Asanteni, karibuni sana bana, mtu wangu, imekuwa long ALPHANNY tujakutana kwa muda. Juzi juzi bana ninashangaa ndio hivyo, kutrain mambo ni mingi kutrain na hivyo.
Mambo ni mingi.
Jose Kaleson namna gani ndio hivyo hivyo. By the way, Jose Kaleson, kabla tujaendelea ALPHANNY,
Yeah.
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 kuna hii ngoma ya Jose Kaleson Dawa. Kuna jinsi ambavyo kuna kadance fulani hivi.
Yeah.
Nilikuwa naeleza wale wasikilizaji wa Aperit FM, naomba kuna dancing fulani ni kama ni ya kuwasha rekoreko.
Mm.
Sijui kama unaijua hiyo dance.
Gani hii ya hivi?
Fulani ni kama sijui ni ya kufanya nini, mkono ya ngumi hivi.
Oh, zile zetu tulikuwa napiga piga kitambo zile kwa mashow zile tuna ilikuwa uniongoze ile
Huyu amesahau.
Haya, uniongoze.
wimbo wa Samiji. Wimbo wa Samiji.
Sasa unajua ni dancer wa kulipwa huyu.
Ni mwenyewe dansa wa kulipwa mzee.
Dancer.
Aya. Wacha tuanze kwa sababu leo kulingana kwenye Top Gear tulikuwa tunazungumza kuhusiana na Kenyan Urban Gospel
Yeah.
Yeah.
na mahali ambapo imefika, kwa sababu kuna mahali ambapo tuliweza kufikia kimziki, especially kuhusiana na gospel tuseme wanasema ni ministry siku hizi, si industry, but all in all ni industry.
Yote yote ni.
Zote zote zote.
Katika kulikuweko na Groove Award
Yeah.
Mhm.
ambayo ilikuwa ina promote sana urban gospel ya Kenya,
Yes, yes.
Mhm.
lakini imefikia mahali ama ilifikia mahali ikapakwa tope kubwa sana, na ikuwa basi hiyo ndio ilikuwa kumbe wakati watu walikuwa wanafikiria ndio inaamsha gospel, inaua gospel, urban gospel music ya Kenya.
Yeah.
Mm.
Lakini turudi nyuma kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wengi wakaichukulia kuwa ndio excuse kwamba wengi walikuwa wanafanya gospel, wakachukulia kwamba kwa sababu ya hii Groove Award ilitufanya hivi, that's why mimi nilichange na kuingia secular. I don't know, tuanzie hapo kwanza. Je, una think kwa a minister wa gospel hiyo inaweza kuwa ndio reason?
Haiwezi kuwa reason. That's a lame reason kwanza. Acha nikuwe mkali.
Yeah.
That's a very lame reason.
Okay.
Kwa sababu the time mtu unaamua kufanya gospel inamaanisha unajua God.
Mhm.
Huwezi imba about a God that you don't know. So kuna ile purpose yenye imekuingiza kwa hii music na ni ministry.
Okay.
But pia kwa hii ministry kuna industry, kwa sababu lazima ujue vile utarudisha do ya kuenda studio next time.
Ni kweli?
Mm.
So watu wakianza kusema ati gospel is not an industry, it's a ministry, then basi wacha tuende tuimbe na mdomo bila kurekodi, kwa sababu kurekodi inahitaji pesa,
Mm.
Inahitaji pesa.
kupush inahitaji pesa.
Mm.
So kuna hiyo ministry kwanza yenye ni mtu ameanza nayo na God amekuinua mpaka kwa hiyo kiwango. Huwezi sema Groove ilikuja ikakutoa.
Aha.
Groove imekusupport mpaka penye imeweza. Hata kama corruption imeingilia katikati, you can leave it alone na uendelee vile ulianza.
Yes, yes.
Mm.
Because if God was your start, the end must be God also.
Okay.
Yeah.
Asante. Kaleson, unasemaje?
The same thing yenye ALPHANNY amesema poa. Again I feel mtu anafanya kwa nini? Unajua lazima ujue mtu wewe unafanya kwa nini. Hiyo wakati wa Groove tulikuwa tunaona sijui nani ameshinda, sijui awards ngapi, sijui amepewa pesa ngapi.
Yes. Ngapi?
Sisi hatukuwahi hakikisha, but hiyo ndio ilikuwa kitu yenye tunasikia ilikuwa inaendelea.
Yes. Yes.
So labda mtu alikuwa anafanya kwa sababu ya Groove, nishinde nipewe pesa fulani. So vile iliisha, kazi yake ikakuwa imeisha, kwa sababu pia pale sasa ni kibanda imefungwa, Ama industry imefungwa ile.
Imefungwa hii pale, ehe.
So kuna watu wenye walikuwa wanaifanya labda kama business. Vile business iliisha, pia wao inabidi waishe kwa sababu huku kwingine hawajui kusurvive.
Yes. Okay, tunashukuru basi kwa sababu hiyo ndo tunazungumza leo, Kenyan Urban Gospel, na najua kwamba mnafanya vizuri sana kwa sasa. Tunaendelea, lakini kuna watu labda wacha tuanze na kazi zenyu hapa kidogo. Inakuwa kwanza. So Jose Kaleson. Kuna ngoma inakwenda kwa jina Dawa. Nataka dawa.
Dawa, dawa.
Yesu ni dawa.
Dawa, dawa.
Ulikuwa unawaza nini wakati ngoma ilikuwa unaiandika pale studioni?
Mwenye alifanya niandike anaitwa Sami, Samido. Namuita Samido, ndio maana nimeimba mahali Samido, Mungu ponya Samido. Samido alikuwa mtoto wa dadangu mwana anifuata. Unfortunately alizaliwa lame, hakuwahi tembea, kuongea, kuketi, kufanya chochote, hako tu. So mimi nilikuwa namuombea for the longest time. Mungu afanye miujiza siku moja ainuke ama nimpate anatembea. So unfortunately wakati sasa naimba hii song sasa nikaweka imani nikasema Mungu sasa kwa Biblia tunaona mtu alikuwa anaguza vazi anapona.
Yes.
Ulikuwa unaenda mahali fulani unafanya kitu fulani.
Unafanya kitu fulani, ni kweli.
So leo mimi nataka sasa ufanye sasa nione sasa hapa.
Tuone, nikiona mimi nataka ushuhuda iliyo hai.
Nikiona. Yeah. So ndio nikasema Yesu ni dawa.
Yes.
Sasa wewe ndio dawa. So nikaandika ile song. So unfortunately before to shoot video Samia akiwa the main character, so akapass.
Oh,
So vile alipass, mimi naye nilikasirika sana.
Ehe.
Nikauliza Mungu maswali, yani mimi naweza inakuwaje na nini, lakini baadaye Mungu naye ananikumbusha ananiambia, wewe ulisema mimi niponye.
Ilikuwaje?
Na kuponya kwangu labda wewe hukujua ni gani.
Ni gani?
Sasa labda hii sasa yenye nimefanya ndio kuponya.
Hii ndio kumponya. Ndio
Sasa wewe kenye uliomba nimeshakupatia.
Ndio nimeshafanya. Aha.
Sasa ilibidi mimi nimeaccept. Sasa wewe ndo alifanya nikaandika dawa. Yeah.
Basi situende dawa, msikizaji popote ulipo, rahisi sana. Alafu tukirejea, ALPHANNY yuko ndani ya nyumba, Kaleson yuko ndani ya nyumba. Hey, mpaka naangalia je, hizi times zatutosha, lakini hii ni Aperit FM Top Gear, twende nalo. Ni bwana. Cheki, mmebadilisha interview. Wacha tuanze kufanya mambo mengine. Sidhani kama nitauliza mlianza kuimba gospel lini.
Yeah.
Hiyo mchezo siwezi fanya. We are wasting time on that. Mnafanya gospel ambayo inahitajika, restoration ya gospel music ambayo ilikuwa imepotea Kenya.
Yeah.
Sasa ipo na inaonekana kwenyu. ALPHANNY, twende kwako kwa wimbo Utawale. Msikilizaji, nilikwambia usifikirie ndamuuliza ulianza kuimba lini. Tuachane na hizo vitu. Tuko hapa. Kuna song ambayo kila mtu bana wakati wote unauimba inaguza watu na inakwenda kwenye jina kama Utawale. Sijui kwako pia naye Utawale ilikujaje kidogo, ina historia ama ilikuja tu ikashuka ukasema no, wacha nishuke nayo?
Utawale haina historia.
Utawale ni utawale tu.
Ilikuja.
Utawale ni utawale tu.
Utawale ni utawale tu.
Yeah, ilipata time I was very deep in prayers and hiyo time nilikuwa na seek God sana. Hiyo time nilikuwa nafanya kazi huko Alale.
Aha.
Yeah, so pia nilikuwa nimepotea kwa music and nilikuwa nimetake a very long break. So nilikuwa natafuta song yenye ni very deep yenye itanisaidia ku connect back to God kwanza kabla sija connect back to my music.
Yes, yes.
So yeah, hiyo song ilikuja tu hivyo, haina story mrefu.
Ilikuja tu hivyo ukasema na ikakuconnect.
Yeah.
Ilitenda kenye ilihitajika.
Yeah, ilifanya kenye ilifaa. Yeah.
Kwa sababu nazungumza hivyo kwa sababu kuna jamaa anajiita Richard Arap Kwen.
Yeah.
Ndiye amesema bana, mtu wangu, kwa vyovyote mnavyofanya pale, nikidhani mnaweza kuiona pale kwenye Facebook live pale chini anasema mwangushe tafadhali Utawale song. Mniangushie kwa sababu inaniweka sawa.
Yeah.
Tutakuja baadaye tuzungumze na Kaleson pamoja na ALPHANNY hapa kwa sababu all in all kuna kitu ambacho mnaifanya. I don't know watu wakati wanasema oh sijui gospel music ilirudi chini. I don't know ni wao hawajarudi chini na kuangalia kazi ambayo mnafanya au nini. But now let me tell you msikilizaji, popote ambapo unanisikiza au unanitazama, tafadhali tafuta ngoma ya ALPHANNY pamoja na Jose Kaleson gospel music. Weke mahali irete, alafu niambie inakuaje kabla tujarejea.
Yeah.
So Utawale next on the playlist, ama iko kwenye playlist yangu msikizaji, rahisi sana, sikiza.
Bila wewe chukua usukani kwa maisha yetu, tawale.
Nini?
So mnatakaje tuweke maombi ama mnatakaje?
Sadaka, sadaka baba.
Mnafanya nini kwa hii show nyinyi?
Sadaka.
Sadaka mzee.
Cheki, wacha tupitie kenye watu wanasema hapa kwenye fan page yetu.
Yeah.
Isikuwe vibaya waseme tunatuma na muoni. Anakwenda kwenye jina kama Peter Pietich, pia anasema yuko ndani. Anasema bwana, mimi ninafuatilia live from Kisumu. Thank you.
Yeah.
Asante.
Mongeski Pro pia anasema imeshika mbaya, anasema huku sehemu za Kericho ana enjoy. Kuna mwenye anajiita Talam.